Shikamoo. Ah, baba, nimechoka. Yaani hapa ndo nimepata barua ya uhamisho, nahamishwa Kilwa napelekwa Chalinze baba, mkoa wa Pwani. Yaani baba, nimechanganyikiwa sasa. Ndiyo, lakini baba, Chalinze sijui Pwani huko, mi nitaenda kuishije baba? Naambiwa kule maji kwenyewe shida kule baba, naenda kuishije? Hakuna maji, hakuna chochote kule, maisha magumu. Unaambiwa maji unatembea sijui kilomita 10, 15 kwenda kupata maji. Baba nisaidie bwana, mi nibaki Kilwa hapa hapa baba, nisaidie baba. Ah, nimechanganyikiwa kweli baba yani. Sawa baba. Jitahidi, jitahidi baba, mi nibaki hapa hapa Kilwa. Yaani bora nibaki Kilwa, jitahidi tu baba. Vinginevyo mi nitaacha tu niwe mjasiriamali baba. Sawa baba, haya sawa baba, nitakupigia basi jioni. Ndio maanake ndio nataka kwenda kuripoti. Haya, baadaye.
We binti, we binti,
Be.
unaongelea pwani hii? Pwani ya sasa na sasa hivi ni pwani mbili tofauti.
Ah. Baba, hujui mazingira yangu baba, hujui ninachopitia.
Pwani mazingira wapi? Nimesikia unasema unaongelea mambo ya maji mkoa wa Pwani.
Ndio.
Pwani maji ni mwa mwa mwa. Sasa hivi pwani ya zamani ndo haina maji.
Kivipi?
Pwani ya sasa maji mwa mwa mwa.
Ah, mi nilikuwa naongea na wenzangu hapa, kuna mwalimu mwenzangu alihama kule mwaka 2010 ananiambia hakuna maji kabisa.
Mimi hizi nazi kila siku nachukua pwani leta huku, nachukua pwani leta huku, kila siku. Kwa hiyo pwani ninaijua vizuri sana, maji mwa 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 mwa. Mambo ya zamani hayo. Wewe kama unataka kupata habari za maji mkoa wa Pwani mwa mwa mwa, Clouds 360 kesho wanakueleza kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi, wanakueleza kwamba pwani maji mwa mwa mwa.
Tumekuverify.